Angalia mara nyingi ama kwa sasa hivi mfululizo huu Yanga ni kama vile wamekuwa performance yao ni kama vile imeshuka fulani, wachambuzi wengi wanakuambia hivyo. Leo kadondosha alama mbili tena, pointi moja kaondoka nayo, mchezo uliopita pointi moja. Unafikiri mmefeli sehemu gani labda kwa siku hizi?
Yaani Yanga sio kufeli kwanza. Yaani uko kwenye upande wa kufeli wa Yanga, nitakuja tunafeli wapi? Na anayetufelisha Yanga ni nani? Umenisoma? Ila la kwanza nataka nianze kwenye uhalisia. Kwa nini game ya leo jinsi ilivyochezwa, game ya leo jinsi ilivyoendelea na uhalisia kabisa wa bodi ya ligi mpaka leo tukacheza. Anatuangusha Yanga mara yaani bila kupepesa ni kocha ama kingine.
Ni kocha.
Anatuangusha Yanga kocha. Atuangushi injinia, atuangushe Ally Kamwe, atuangushi bwana Arafati. Wana Yanga tuiangushe timu yetu. Anayeangusha Yanga nishasema hata huko nyuma ni kocha.
Kwa shida iende kwa kocha.
Mimi naenda kwa kocha.
Ndo azingua.
Kwa sababu kuangushana, kocha mifumo yake ya Yanga ni vitu viwili tofauti.
Hujaelewa.
Uwezo wake, mifumo yake ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa upande wa kocha. Kocha, yani falsafa ya kocha na falsafa ya Yanga ni bange na polisi.
Du.
Huo ni ukweli asilia.
Ndio.
Kwa upande wa kocha. Au sio bwana?
Nakuelewa.
Na tukija kwenye mfano wa game ya leo. Game ya leo. Game hii ya leo tuyocheza.
Ndio.
Hivi ndugu mtangazaji, tuongee ukweli. Hii ni Afrika. Hivi si Afrika tumerogwa na nani?
Kwani mmelogwa?
Afrika hii imerogwa na nani kwenye mpira ya Mungu?
Ndio.
Akili za watu wa kafu, akili za watu wa bodi ya ligi ya Tanzania ni baba moja mama moja. Bodi ya ligi inatamani ichukue kombe leo hii impe Simba. Na refa wao Mwichui, si Mwichui huyu. Hana tabaji ya FIFA huyu.
Hiyo kivipi?
Huyu refa, wewe ukiona refa analipa 600,000 kwenye dabi, huyo FIFA ya mjui. Huyu refa ni special kuja kuua mechi za Yanga.
Kumbe.
Tumeona kumuona Mwichui Zanzibar. Leo tumeona mechi ambayo muhimu. Au sio bwana? Japokuwa uwanja huu ndio uwanja ambao jana ulinyesha mvua, wamekamua na magodoro, lakini mechi ile kuchezwa ya Simba magodoro hamna, hayakuwekwa kukamua maji. Maana yake bodi ya ligi inamwandalia Simba ubingwa wa bure, na ndio maana tizama sasa. Tazama kitu kimoja.
Ndio.
Mwichui kaekwa kati. Pembeni kaka yule dada aliyesungua. Huyu lazima ni wa kulia kulia huku. Umeona kulia huyu Simbilisi. Ina maana katikati tumewekewa wadudu watupu kuja kuiua Yanga.
Kwa hiyo ukiachana na kocha kwamba ndo anaweza akawa shida ya Yanga, pia kuna ubebaji fulani ambao mtu fulani anaandaliwa ubingwa kupitia waamuzi.
Ukitoa kocha, yaani ukitoa kocha, lakini hata uende pale Milembe uwaulize hivi wale mataira wa Milembe wale, hata mataira wa bodi wa ligi Milembe, au sio? Ukawaulize jamani, Simba alivyotoka kucheza na Yanga amecheza mechi ngapi kwenye ligi za ligi TFA? Ametoka kucheza dabi, amepumzika siku 10. Siku ya 11 ndio kacheza na nani? Na Singida BS. Kutoka na Singida BS akapangiwa mechi acheze nani? Sio TRA.
TRA.
Mechi imesemekana uwanja nini? Mbovu. Si ndio tucheza Yanga leo? Watupangia tukacheze. Haya, ukitoa mechi na TRA wanapumzika siku ngapi tena?
Kesho wanacheza.
Kesho wanacheza. Ndio maana nakwambia akili ya babo, yani ya bodi ya ligi ya TFF ya Bwana Karia, wezi hawa, vibaka hawa ambao hawa wanakula pesa kwanza za kafu. Yaani tuambie ukweli. Hela za kafu zikitoka nje wanaiba. Si umeelewa? Na kutaka kujua jamaa wanaiba hela za kafu, viwanja vibovu vinatokana na nini?
Kwa hiyo direct upo kwa bodi ya ligi.
Mimi hawa bodi ya ligi naanza hawa. Si nataka tuambie ukweli. Si wanaamua kujiachia na Yanga. Pesa za kafu, pesa za FIFA zinaingia nchi hii. Tuna viwanja vibovu kwa ajili gani? Na kwa nini tuwe na viwanja vibovu? Hawa wezi. Na ndio maana wanapanga matokeo ya ligi, mwaka huu tumpe kombe huyu, wanalazimisha mwaka huu wampe Simba kombe pasipokuwa na performing ya mpira.
Kumbe.
Si umenisoma? Ni sawa sana bodi ya ligi ya kafu kumpa kombe Morocco, waliobeti wamewanyima hela zao. Hawa useless wote hao.
Lakini ukiachana na huko nakwambia kwamba Yanga sasa hivi ni kama vile performance yao imeshuka, lakini sio kwamba kocha peke yake, ila na wachezaji pia mliosajili kidogo wapo vizuri.
Kaka, hakuna performing kushuka, ni hivi. Unapangiwa mechi Jumatatu, unacheza Jumatatu unapumzika. Haya, twende kwenye masaa. Sheria za kafu FIFA na bodi ya ligi, timu kupangiwa kucheza ni masaa mangapi? Sio 72.
72.
Ukitoa mechi ya Azamu mpaka mechi ya leo tunaanza masaa 65. Na mechi ya leo tunamaliza hii, itazame mpaka mechi inayokuja chekutwa masaa 65 tena. Yanga tunacheza chini ya masaa 72, na ndio maana injuries zinakuwa nyingi. Wachezaji wanapangiwa mechi ovyo ovyo, faster faster, ili mradi Yanga ichoshwe, ichoshwe. Umeona soma? Ichoshwe, wachezaji wapate annual au wapate enka au waumie, ili mradi timu ikose. First 11 tuhesabu hata tuna wanane.
Sasa hivi.
Tuna wanane na leo wawili, wanane hao. Hiyo ni first 11.
Hiyo kwa leo hiyo.
Yeye wawili, jumla wanane. Ukitoa Pacome ambao bega moja kama gari yetu. Umenisoma eh? Wanane. Umenisoma? Haya, first 11 umetoa wanane. Kabakia Diarra na nani hapo? Kabakia Diarra, Mwamnyeto, Maxi, Damaro.
Maxi.
Damaro mwenyewe pancha ndio. Tuliambiwa achezi. Nani huyu? Ndio Damaro. Umesoma?
Ndio.
Kwa hiyo unaona bodi ya ligi imejitayarisha na imekaa special kumpa ubingwa Simba ambao sio lazima. Ubingwa mwache mtu acheze uwanjani. Usiwachoshe hawa. Alafu ujue kabisa bodi ya ligi vichwa vyao vibovu. Hawa mabeki wa Yanga wanawachosha kila siku mechi, wanawaita timu ya taifa. Tazama mtego mwingine huo. Tazama mtego mwingine bodi ya ligi walioweka.
Ndio.
Wanawaita timu ya taifa wakawachoshe, wakitoka na huko wanakutana na dabi mwezi wa 4. Sio umenisoma?
Ndio.
Tazama ratiba za Yanga zilivyopangwa mzee. Unaona kabisa bodi ya ligi hawapo kabisa kwa ajili ya nchi yetu kuongoza mpira. Na ndio maana tunamwambia bwana Makonda, Faza Blaza Makonda, wewe upo katika kamati ya michezo na tunakuamini, tunakukubali. Hawa marefa tutawasubiria milangoni tukichoka.
Kwani marefa mbona kama vile wanachezesha fair kabisa?
Marefa huyu chui fair chui.
Ni refa
Huyu chui ndio refa anachezesha mechi ya dabi huyu. Huyu chui wenzake wawili wote wamefungiwa. Inaonekana malazimeni ndio waliokataa magoli ya Yanga kwenye dabi. Refa hakuona, alivaa mawani. Na ndio maana leo akachukuliwa chui, uwanja mbovu, refa mbovu, refa huyu hana geji ya FIFA, refa huyu dabi alilipwa 600,000, leo kachezesha mechi ya Yanga na ndio maana mechi imekuwa mbovu. Unaona mechi ambayo imekuja na maagizo ya bodi ya ligi. Mimi nalia na bodi ya ligi.
Kwani mechi ya leo ni mechi ya maigizo?
Mechi iliyopangwa kutoka bodi ya ligi.
Ni maagizo.
Maagizo live.
Du.
Yaani ni maagizo live kabisa. Kama umetazama mpira wa leo, unaona kabisa marefa kila kitu wamekuja na maagizo kutokea bodi ya ligi. Haina kificho.
Yaani mechi ya leo Yanga versus TRA ni mechi ya maagizo kutoka bodi ya
Kwani TRA kabla ya Yanga atakuwa cheza na nani?
Na Simba.
Tukaambiwa uwanja una nini?
Mbovu.
Mbovu eh?
Maji yamejaa.
Maji yamejaa. Jana tupige simu Tabora. Jana mvua haijanyesha?
Imenyesha.
Umenyesha. Maji yamekauka na nini? Simba godoro umenyonya. Kwa hiyo ile mechi ya Simba ilikuwa magodoro inawezekana kuchukuliwa tangia asubuhi.
Magodoro ya kuwepo.
Imefika mahali mpaka washabiki wa Simba wenyewe baadhi wanaona kama sisi tunabebwa ovyo ovyo, sio kwa akili.
Du.
Na ndio maana ukimkuta mshabiki wa Simba anafurahia matokeo haya ya bodi ya ligi, useless.
Tukufurahia.
Tunataka mpira chini upigwe mpira tuone bingwa nani. Na ndio maana mechi za kimataifa hatufiki mbali. Tunaishia mwaka robo, mwaka makundi, kwa sababu huku nyuma tunabebwa Simba na Yanga. Haya, tazama sasa hivi bodi ya ligi inachokifanya. Wallahi bodi ya ligi inasikitisha sana. Alafu bodi hii ndio tunakwenda na 2027 hii. Hii bodi tunakwenda na 2027 kuandaa kamati ya kusimamia mpira wa kimataifa Afrika utakaochezeka hapa kwetu. Amoni kombe la nini kaka?
Afrika.
Mataifa Afrika. Kama nalia na bodi. Hii bodi haiwezi kutupeleka popote. Kwa ukweli wana Yanga tuliokuwepo wana Yanga tumechoka na hii bodi mapema.
Unafikiri kwa kumalizia malizia nini kifanyike kwenye bodi ya ligi ili makele yote yapungue kwa kumalizia?
Sisi tunaomba mechi kesho tupangie nyingine. Si tumecheza leo? Tupumzike usiku. Usiku kesho asubuhi saa 10 kesho tucheze mechi nyingine. Tupangie.
Kazi kazi.
Kazi kazi, kwa sababu kama Yanga, hebu tufanye. Yanga amecheza leo kaka imetoka draw, wamejitahidi. Yanga tulicheza leo tumetoka draw kaka, tumejitahidi. Asikwambie mtu yote, Yanga wamechoka. Wachezaji unaona kabisa wamechoka, wanahitaji mapumziko. Kama Simba anapumzika katika ligi mechi 10.
Siku 10 achezi mpira na akaongezewa TRA siku 6, 16 sijui 15, yeye karelax tu. Yanga anacheza kama bandeji na kidonda. Toa plasta weka kidonda. Toa plasta weka kidonda. Ukianza bodi ya ligi upangaji wao Yanga wanatukosti. Ukija kwenye nini? Kwenye viwanja tunavyopangiwa Yanga vinatukosti.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa utamlaumu nani hapa?
Hamna kulaumu.
Yupo kulaumiwa, sinaambia hamna. Wa kulaumiwa yupo Karia. Karia, rais wa TFF. Karia, huyu Karia ndio amemleta refa asiyekuwa na beji ya kafu kuchezesha dabi. Refa huyu asiyekuwa na beji ya kafu anaitwa Chui, si Chui, huyu Chui mwanamke huyu, sio Chui dume, kenge maji. Wakila huyu sio mpira wa Mungu. Wanatuharibia mpira wa bodi ya ligi, unapotea raza. Na ndio maana leo Yanga ibaki wachezaji wangapi nani? Ukimtoa Diarra Yanga pale, akitoka Diarra, akiondoka Pacome, ligi imepooza Tanzania.
Kichefuchefu, naona kama vile kigiza giza kinaingia ingia na mwisho ya kumalizia.
Wewe Swaumu nimekushika, niache niongee bwana. Hao tiba bodi ya ligi wezi.
Niwezi.
Hawa ni wezi, viashiria vya rushwa vinaonekana wazi wazi.
Sawa sawa.
Hawa wezi live kabisa. Wanapanga matokeo, wanapanga viwanja vibovu wakachezea Yanga, wanaipangia Yanga mechi za haraka haraka, afu mtu eti mchambuzi anakaa kwenye TV eti Yanga itakuja kudondosha mechi muda wote mbele. Kwa upangaji huu hata ingepangiwa babako angefeli.
Acha bwana.
Kuna wachambuzi uliona leo, hata ungepangiwa baba yao wangefeli kwenye ngumi.
Kumbe.
Live nakwambia.
Sasa bwana Kichefuchefu, naona giza limeingia ingia. Shukrani sana mzee wangu.
Nashukuru.
Yatafika hayo.
Yafikishe haya, yafike bodi ya ligi wezi.
Haya. Shukrani sana.
Na kona refa wao mnene mchui hii chui. Huyu refa hana hata beji moja ya CAF wala FIFA. Anachezesha dabi duniani. Refa hana beji ya FIFA, anachezesha dabi. Wamemlipa 600,000. Kalipa 600,000 dabi huyu refa huyu. Ukitoa hapo, hela aliyoongwa nyumba tushaijua nayo.
Shukrani sana.